Apondi, Situnya.
Apondi Apondi.
Gima nyocha imiya.
Apondi.
Apondi Apondi kelo.
Apondi kelo.
Apondi.
Apondi eh.
Odiero. We pia saa zingine unaniua. Yaani umeamua.
Bwana. Kidogo kidogo tunakemea wanawake, kidogo kidogo tumeleta
Awe
Hapa na umeweza.
hapa imeweza.
Apondi.
antie.
Intie.
Mm.
Apondi utaongea Kiswahili.
Hii ulisema ni
Mai.
Hii ongea
Hii,
isi kala one.
Kiswahili.
oh,
Hii inaitwa short bob color 30.
we ulijua wapi? Kwani ushaishona short bob?
Hii inaitwa short bob color 30.
We unaijua kama nini?
Hii yangu ni color 1, hii ya black.
Mimi sijui.
Hii ya Manoti ni
One iko types mbili.
hii ya
Shaolin,
Kuna one gani?
Manoti ni
Shaolin Soccer.
Yeah.
Shaolin Temple.
Apondi.
Hapo ni wanawake wanaume wameamua kurivenjia wanawake bwana.
Auntie, si mmetuamulia hivyo, sasa tutafanya
Kuna msichana alipatana na inaitwa aje? Aliwacha Bill Clinton. Bill Clinton.
Hii yenye ilifanyika Sarit. Hey.
Mwanaume Manoti ameita dem.
Date.
Date. Naambianga dem kama unaenda date na mtu jui, beba hata shilingi 10.
Hey, yawa.
Beba hata shilingi 10.
Yeah. Alafu shida unapata umeenda na demu hiyo nini hiyo restaurant ama hoteli.
Umeshatumiwa?
Chakula naitisha badala itisha tu kitu
Hapana, unaona tukitoka hapa tunaenda date. Inakwanga umejipanga ati hii nataka kuspend kwa huyu msichana ndio maana nimemtoa chini.
Hakuna kujipanga.
Wewe unajua niko na ngapi?
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe unajua niko na ngapi?
That is very wrong.
Hapana. Hapo sipigangi hesabu na mfuko yangu. Napigangi hesabu na mfuko yako.
Kwa nini?
Na
Tuseme mwanaume amekuita na unijui. Mbona upige hesabu na mfuko yangu?
Sikujui na before uniite unakwanga umejipanga, unaona?
nimejipanga, unajua nimejipanga aje?
Juu aungekuwa umejipanga ungenipeleka kwa hizi vibandaski, unaona? Kwa
But si
Hapana.
vidandaski.
tumia tu akili. Kuna pale juisi ya 100,
Bwana, ile ni kurizo tu bwana.
Alafu unajua sisi kama wasichana,
kuna sambusa, kuna
Kuna sambusa, huwezi kosa kitu ya 100, hata dawa.
pia sisi unaona sisi kama wasichana tukiendanga places kama hizo tunatakanga tujionyeshe, yani tumeitisha vitu kali.
Hapo ndio nilikuwa nakwambia living a fake life.
Unaona?
Wasichana wengi. Na
Si fake life.
Hiyo ni fake life.
No, unaona saa zenye umenipeleka kwa hizo restaurants kubwa kubwa. Inakuanga sasa yani hata saa hizo naweza piga picha, nionyeshe yani niko kwa restaurant kubwa.
Mbona uishi maisha yenye unataka kuonyesha watu?
Si yako.
Maisha sio yako. Unapata msichana ametoka Kayole na ndio wanakupigia.
Kwani ni wanakupigia simu?
Wamesha kuona tu
Wameshaniona.
Wanakuona live.
So, acha nikuambia Apondi. So, unapata msichana ametoka Kayole pale Soweto nani Manoti. Msichana anasema si unitumie Uber. Tukutane Sarit Center.
Mimi mwenyewe nimekuja na mat.
Lazima uende hasara yangu.
Mimi nimekuja na mat.
Lazima uende hasara yangu.
Kwa nini mimi ni baba yako? Mimi ni baba yako.
Lazima uende hasara yangu. Umenipeleka Sarit, you expect me niitishe sukuma na mboo na ugali.
Ai, huwezi kula kitu saa hiyo msichana ameacha kama stove imeisha.
Ah, ah, no. Unataka niende nitangazie watu picha gani? Niende niwaonyeshe picha nilikuwa wapi?
People are living fake life.
Unaona mkienda kwa hoteli upate Odiero ameitisha kitu kaa juice hivi. Angalia yenye iko chini yake.
Cheza na mkono ya mwenye amekuita.
Alafu kuna wengine wako na tabia, mnaenda na yeye, anataka mimi kama msichana niitisha, alafu yeye anaitisha ka juice. Ati hataki kuspend the same price yenye ameninunulia nayo, yani hataki hasara. Inakuanga hivyo.
Si ndio, si ni mifuko yako. Hata mimi nafanyanga hivi. Mimi nafanyanga hivi. Si ni mifuko yako?
Hey.
Ndio maana mimi kuna time niliambianga dem mwingine tupatane mahali kwa kona.
Lakini
Ni kujuana tu kujua eti inaweza iwezi.
Oh.
Mbona nisipende 2,000 kwa kitu ya itaweza ama inaweza?
Eri hata uende hapa kwa hiyo hoteli ya Kamau wa
umenitishia Uber.
Si ndio?
Kisumu hapa.
Nimefika, umenitishia Uber.
Karen Nyama akusaidie kukula.
Nimefika kwa restaurant and unataka
Pale kwa Kamau wa Kisumu.
Wa Kisumu.
Ah.
We, ukule hapo, utoroke na bill, ule senator atalipa.
Hapo. Bila
Unapata
Tabitha atalipa, si ndio?
Tabitha Munyao.
Tabitha Mutinda.
Lakini mkuwe fair.
Mutinda, Lakini
Mkuwe fair. Sasa yenye umeamua kwenda kunitoa niende kwa restaurant kama ile, unakubali tu kila kitu.
hakuna sometimes
Hapana.
Hata kama unakuja kulia baadaye, yani
Kwa hivyo hata nyinyi unajua tunalia baadaye.
let me tell you. Mimi nimesomea, mimi nimekuwa college nimesomea relationships.
sina hizo vitu tu.
Relationships. Acha nikwambie kitu moja. Mwanamke anataka mkue kwa relationship, hata yeye atakuja na kitu. Unanipata?
Dema anasema acha nilipe hiyo bill.
Wacha nilipe hiyo.
Atuonyesha nangi. Unaona huyu dem venye aliachwa na bill, si alilipa.
Hakulipa, alipiga masimu, alipiga masimu.
No, Ndio, walitangaza juu ilikuwa ni nini, incident imefanyika mbele ya watu, yani pale ni mahali watu wako na madoo.
Mbona alitangaza?
Sasa unajua lazima ile kushtuka nini, watu wakajua. Unaona?
Na hiyo Unajua hiyo ni tabia hiyo obvious inaonyesha huyu sio mtu atakuwa kwa relationship.
Si angenyamazia.
Huyu anataka tu mfanye Manoti, acha nikwambie.
Lakini
Kama uko na mtoto msichana ama demu wako kama huyu Atoti sasa, msichana mrembo.
Ah, Pondi.
Usiai muonyesha ati she is beautiful until akuwe na kitu yake kwa mko.
Mkono.
Unanipata?
Odiero hapo naye ni
Unanipata? Mimi nimesoma relationship, sikia.
Hapana.
Msichana wako ama mtoto wako, make sure amepata kitu yake kwa mkono, anafanya kazi ndio ajue she is beautiful.
Hata mtoto wako.
Si msichana. Ndio unajua kwa nini? Unajua wanawake wa siku hizi wanatumia urembo kama urembo kama kazi.
Kunyanyasa watu wengine, kunyanyasa wanaume.
Hiyo unasikia, hiyo ndio kitu inafanyikanga. Nikitoka pale nje nisikie mwenye ananiambia niko beautiful, nakuja naanza kureflect back, naangalia, Odiero hajaniambia niko beautiful, kwa hivyo amenichukuaje huyu? Ameniambia wacha niende.
Lakini unajua wengine hata wewe si mrembo lakini atakwambia tu wewe ni mrembo.
Atakudanganya.
Ndio ingie tu box.
Beauty pia ni tofauti. So unajua kwa nini nasema hivyo, Pondi na Manoti? Wasichana wengi hapa sana sana Nairobi, hao wasichana maslay queen wamechukua urembo kama kazi. Kama kazi. Wewe ushaiona sura mbaya za Sabina Joy? Hakuna.
Sijawahi.
Hujaiona.
Hata Koinange
Hata Koinange, hata soso mrembo slay queen hakuna.
Ile si wanakwanga wamejipaka usiku waone.
Hiyo ndio nasema kuna mrembo sasa, vile wewe ni mrembo hivi. Unajua wanachukua hii kama sasa, ndio maana unapata huyu yeye ni anatumia urembo, unaona, very beautiful. Unaona?
Asha fall, asha fall.
So Manoti Unaona?
Omai anakunyang'anya.
Kwani mgeni tena amekuwa wako?
Mgeni.
Mgeni kumbe tulishapenda.
Mgeni njoo, mgeni njoo.
Njoo.
Sasa unajua kwa nini hapo vile wewe ni mrembo ukosane na Manoti kidogo hivi, mi nimekuona hapa. That's why unapatanga umepata msichana mrembo, lakini mkienda kufanya mapenzi ni broad based government. Ushaiona hiyo kitu? Inaitwa Back bell.
Nataka power.
Yaani watu wame nini nini?
Tunakuwanga tu tunawapima bado.
Wamepampa baiskeli.
Kila nini wengi juu ya urembo. So before mtu ajue yeye ni mrembo, akuwe na kazi. Mrembo anafaa kuwe na kazi yake.
Kazi yake.
Usitumie urembo, jua watu watakutumia. Hiyo ndio point yangu. Juu warembo wengi hapa nje.
Hakukuja na kalamu na karatasi. Andika point.
Ungeandika chini itakusaidia mahali.
Simu hapa andika point.
Nilisahau hiyo point, lazima niandike.
Inaitwa tulisoma kwa college kwa relationship inaitwa sexual abbreviation. Sexuality.
Kwa hivyo mmeonea wasichana.
Ah, sio kuwaonea, true story.
Hapana, ni ukweli. Ni true story inafanyika huku.
Sasa we una as in, yani umeonelea ufai ku appreciate msichana.
Si ku appreciate, but siku hizi kushinda tu you are beautiful, you are beautiful.
Yes, I have to hear that name.
Hiyo kitu inaingia kwa akili.
I'm beautiful.
But you can't be beautiful kama huna kitu kwa mfuko. Beauty goes with financial status.
Stable.
Unanipata? Stable stability.
Mnanimaliza.
That's why unapatanga wanaume pia handsome, hawananga kakitu.
Hiyo ni ukweli, ni ukweli, Ukweli.
Unajua? Wanaume handsome hawananga kakitu. Ndio unapata msichana ni mrembo lakini
Anaana kakitu.
Alafu kuna wengine wana fake life.
Wengi wao.
Sasa unaona ni kama unaona huyo story yenye mnasema ya hiyo hoteli ni kama the man ali fake life.
Yule ni life faker.
Ali fake life kwa sababu a real man haizi kukufanyia kitu kama hiyo.
Unajua nini, Manoti? Wanawake siku hizi wajuangi con men. Watu wajui con men. Wacha nikwambie, kuna suti na koti. Yule alivaa, kuna watu wanavaa koti.
Na suti.
Na kuna watu wanavaa suti.
Yeah, na kila mtu ako na target yake.
We umekuja kukutana na mtu date saa 8 hivi mchana, jua inawaka, mtu amekuja na suti. Si utumie tu akili, huyu hajawahi zoea.
Amekuja nimuone na suti.
Suti yourself. Hiyo anakwambia suti yourself. So ipi unafaa ujuange wakora siku hizi.
Sasa in short tuogope watu wa masuti.
Watu wa suti are very dangerous. Mi tangu niibiwe katululu na mtu wa suti. Bana, unasema nini? Sikudanganyi. Katululu na mtu wa suti aliniibia. Na akandanganya tu, nilikuwa nataka kucharge. Ni let me charge for you. Anaongea Kizungu.
Kizungu.
So watu ni wakora huku nje. Sana sana watu wa suti. Mimi siwapendi kabisa.
Na Odiero, kuna story pia tulikuwa tunasema mbona mademu wanapenda wenye wanawadanganya. Yaani ule mtu ako serious, demu hataki mtu ako serious.
Mbona mademu mko hivyo? Mnapenda uongo?
Sasa unajua ndio maana nilikuwa nakwambia adem anapenda ile kuambiwa uko smart, unafanya yani eri tu umdanganye at least. But si wote.
So wanawake mnapenda watu wanawadanganya.
Tupendi watu wanatudanganya, tunapenda watu wanasema ukweli.
Kama saizi nikikwambia nataka kuoa, najua utani take serious. Na Odiero hapa ni joka. Akikudanganya kidogo utaingia.
Mimi ndio utakataa na mimi kumbe
Sasa Odiero ndo nitakataa zaidi juu sasa yeye ndio joka. Yeye ndio sasa joka.
Kuna hao wengine pia ati nizalie, alafu nizalie nikufungue biashara, kufungulie biashara.
Nizalie tu.
By the way,
Alafu unawekewa matunda mbili.
Na akishazaa hivi ni hivyo, akishazalisha
Sasa hivyo. Ndio maana naambianga watu hata hii kuzaa, zaa kama mko stable. Siku hizi msizae tu ovyo ovyo. Ndio maana nilikuwa nasema wanaume pia mkuwe stingy na nini. Juu utasumbuliwa huko nje.
Na unajua kuna wanaume wengine wenye wako wenye yani ukiwazalia ndo wanakutake seriously.
Ai,
Ukiwazalia ndo wanakuchukua serious,
Hapana.
Mimi ukinizalia siwezi kukuchukua
wanaona kumbe this lady
Si unizalie nikuwe serious.
serious.
Yani anaona ukinizalia sasa anaona ah, huu ni kama ni wangu, alikubali hadi akanizalia.
Hakuna kitu kama hizo, ni vitu za kitambo. Hizo ndio zimefanya watoto wengi siku hizi wanateseka.
Hizo za mababu zetu.
Ati nizalie, nizalie.
Single mothers.
Single mothers ni wengi.
Lakini mimi nao ukinizalia niko serious.
Eh?
Sana.
Ah. Bwana, ukijaribu hiyo maneno ndio utajua mambo ya watoto ni ngumu. Ndio maana nilikuwa ya watoto kesho mko children's home.
Mnaenda kupelekana kwa hizi madeni za watoto, sijui feeder, sijui nini.
Kwa children's home, single mother, single father.
Ati wewe peleka watoto shule.
Mimi nakuletea.
Alafu unapata msichana amepeleka mtoto shule expensive.
Mimi namletea.
Unamletea?
Mimi naye naweza furahi.
Mimi ukiniletea nachukua.
Hiyo nafurahia. Sisi tunapenda hivyo.
By the way, hiyo ni
Wanaume wanapenda hivyo.
Sileti sasa, sileti sasa.
napenda sana. Wanaume wanapenda hivyo sana.
Sileti.
Uniletee mtoto wako, mtoto wangu wewe uende.
Ah, sileti.
Ndio maana Manoti, kuna kitu iliniuma, napata msichana anakatiwa na chali mwingine na wamesimama pale Ndaso area wanatafuta kazi na wanaingizana box. Mkizaa
Na si tunasuffer sisi wote, yani tuko kwa the same.
Mbona?
Mkizaa na hamna kazi, mnataka kuzaa.
Hamna kazi wote mnaenda kutafuta kazi.
Saa hizo naelewa pain yako, unaelewa pain yangu.
Hakuna pain. Si ukishika mimba.
Unajua
Sasa unaona hiyo pain wataletea mtoto.
Pain yenye najua ni labor pain. Hizi zingine.
Unajua wengine wanapendana na hata wenye wanaenda kwa choo hivi wanakatiana wanapendana.
Watu wengi ndio maana relation by the way, maana relationship mingi siku hizi haziendi juu
Wanatembea hivi wakienda choo wanapatana.
Hazidumu.
watu wamekatiana choo ya klabu, watu wamekatiana sijui corridor fulani, mwingine anakatiana karibu na Dandora dump site pale. Wamezipatana hapo kwa kona.
Unaona hiyo relationship tu ni ya matakataka.
Hapo upendo,
Ya mataka haitaenda mbali. Wengine wamekuja kuona mkufi kwa mochari, mnakatana katiana.
Hapo mtakufa.
Wanasemanga the love, sikia, wanasemanga the love will find you.
Live where? Where?
Hata inaweza ni find kwa barabara, inaweza ni find nikiwa naenda choo, huyu pia anaenda gents, mi naenda ladies. Love ndio hiyo imetupata.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama
Inaweza nipata kama kwa gari.
Au nini zilikuwa zinateremka sperm za mwanaume na nini mnakutania huko kwa choo.
Unaelewa? Na unaweza unapatanga hizo love zinadumu.
Ah, sidhani.
Siku hizi hakuna.
Wachana na hizi love zinapatana kwa maofisi manini manini, kila mtu anajiona ako na pesa. No, kutana na mtu hata kama ni kwa choo, kwa wapi. Yani unajua huu mtu naye ulikuwa kwa choo siku ya anniversary yenyu mnakuwa na a thing to
Mnafanyia kwa choo.
Nani? Acha kunidanganya ndio niseme ati masikini ndio wako na love.
remember.
Ndio tupendane sana. Mimi nimetoa love.
Hiyo ndio inaletanga, hiyo ndio inasemanga the memories. Hey, unakumbuka mali tulitoka? Hey, unakumbuka venye tulipatana? Hizo ni some memories, some memories. Saa hizo mnapata
Lakini kusema tu kweli Manoti, uchumi iliharibu love kabisa. Alafu mademu walikuja wakapenda pesa sana.
Sana.
Sana. Upendi pesa too much, unajua?
Na sasa with no money, where will we go with no money?
Eh? Na mbona unasema watu wanakatiana wenye hawana kazi?
Si ukuje na yako. Akuje na yake.
Kwani wewe huwezi kuja nayo?
Kitambo unikatie inakwanga umekubali kutake the responsibilities.
We don't hatuwakatii.
Tunataka tushare hiyo responsibility.
Ona, hatuwakatii ndio tuwatake responsibility.
Responsibility.
You are not my responsibility.
Mimi nikikuchukua sikuwa nataka
You are your father's responsibility.
Nikikuchukua sikuwa nataka kutake responsibility.
Yeah. Mbona ni take responsibility? Do you know what? Love is, Biblia inasema marriage is Ama love is for companionship. Mnakuja pamoja msaidia.
Yeah, msaidiane.
Na mnasaidia.
Mnasaidiana. So responsibility itakuja kwa mtoi. Sio wewe.
Kuna sijui ni parable ama ni nini. Wanasemanga pesa ya Bwana ni yetu sote.
Imeandikwa wapi?
Pesa yangu ni yangu.
Hiyo ni parable ya wanawake.
Iko wapi? Hebu Google.
Hiyo ni ya wanawake.
Sahi tunawagugulia.
Hiyo ni ya wanawake.
Pesa ya mwanaume ni yetu sote.
Ilikuwa kwa Bible.
Hata Adam alikuwa analinda hii.
Aya, wakati ulikuwa unaishi na babako, mbona pesa yake haikuwa yako?
Mbona yake haikuwa?
Yake ilikuwa ya mama yangu.
Na huyo Okay.
Unaelewa? Yake ilikuwa ya mama yangu.
Hapana.
Pesa yako kwanza, pesa ya mwanaume ni tamu. Hakuna pesa tamu kama ya mwanaume.
Wanaume, tuwachane hiyo mambo ya kutake responsibility kwa watu wakubwa.
Mambo na relationship mwache.
Kama unataka kupaka lipstick, paka yako na pesa yako.
Paka.
Unaona? Mimi kitu labda naweza changia ni panty juu naitoanga.
Na si hata hiyo lipstick unaionanga. Hata hiyo lipstick unaionanga.
Isionangi mimi lipstick siwezi kiss.
Anaiona like haiguzi, lakini panty yeye atang'oa.
In fact, panty si mimi natoa, bra natoa, naweza nunua.
Sasa mmeniweza.
Yes, ndio nakwambia tu kweli, wanawake wafai kuwa responsibility sana.
The main issue ni pesa ya mwanaume ni tamu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Hakuna kitu kama hiyo. Na hakuna kitu kama hiyo. Na wanawake by the way, siku hizi wanaenda kwa ndoa zingine, ndoa yenye haina maana. Unafaa ujue, uko na ability ya kujua huyu mwanaume ako responsible. Responsibility ni vitu unaweza ona.
Unaweza ona.
Tuseme umeenda kwa mwanaume, mmekutananga hapa ama huku kwa Airbnb. Last week amekuja na boxer ingine. Last week the same boxer.
Boxer.
Ya tatu the same boxer.
Red flag.
Na unataka kuzaa.
Red flag, red flag.
Kama yeye matako yake ndiye anafunika na moja, we atakuwa responsibility yako aje?
Saa zingine yeye hatumii pesa kujitengeneza, ananitengeneza.
Na the same na mwanoti the same na wanawake. Anakuja hii wiki na suruali ya red. Next week suruali ya red. Next week suruali ya red. Alafu anakuambia, anakuanga na excuse ingine ati mbona napenda tukimeet napendanga hii ya red, ni hiyo moja tu.
Ako naye.
Kwani mlikuwa mna meet coincidentally?
Ni kwani ni kwa yes, irresponsible woman. Irresponsibility.
Hapo naye mmetuweza.
Tunaambiana tu kweli. This is show inaitwa True Story.
True,
Tunakwambia tu kweli.
Ni ukweli, ni ukweli.
Na hiyo kuishi fake life, mtu unatoka Kayole, unataka Uber.
By the, do you know hata ladies wana fake life?
Si ndio hao ndio wana fake sana.
Si hao tunasema, wanaume.
Wanaume hakuna mwenye kidogo.
Wanaume are Wanaume are the most fakers. No. Wanaume Wasichana at least wana fake kidogo.
Hapana.
Hakuna.
Hapana.
Unless watu wa suti yao kama wenye wanakuacha na bill. But wanawake wengi wana fake life sana sana hii side ya Eastlando. Wana fake life kabisa.
Kabisa.
Na ndio maana lakini kusema tu kweli, kwa mapenzi Eastland is better than Westland.
Ukweli.
Mapenzi ya kitanda.
Ya kitanda ndio Eastland ama ya
Eastland. Ukienda na mapenzi ya msichana wa hizi wa Kayole, atacheza vizuri kulingana na yani kienyeji.
Na
Hapo nayo ni kama unasema ka ukweli kadogo.
Kienyeji, Kienyeji is better than Slay Queen, tuseme hivyo.
Ako na kaukweli, ako na kaukweli.
Juu hata ukienda na demu huko kwa kufanya mapenzi wa Westland ama Karen, wanakopi wazungu za oh my God, oh my God.
Kienyeji hapo naye ni
Lakini kienyeji unasikia tu kama lori. Kitu real, kitu real. Ni vile wanalianga wanapendanga kusema vitu za ujinga.
Alafu kuna kuanga na zile za kuexaggerate.
Za exaggerate.
Gani?
Kuna msichana,
Unaongezea, yani ndio saa zingine hata mwanaume ni long lilo, mwanaume ni
Tupe mfano,
Ni longi bure,
nothing. Longi bure. Sasa una exaggerate ajue anafanya kazi hivyo. Pia kuna wenye wanafanyanga hivyo.
Mnafanyanga hivyo?
Si mimi, kuna wenye wanafanyanga hivyo, si mimi.
Lazima ni wewe kama una
Bwana, lakini unajua wasichana wa nini wa Islam ama nini kienyeji hawajuangi kufake. But sasa wanalia ujinga. Kuna mwingine nilifanya mapenzi mapenzi mapenzi. Ai, Mungu sasa tuchukue tuchukue. Unichukue na nani? Hivyo ndio morale iliisha.
Ati Mungu tuchukue.
Kwani ulizaliwa na nani? Ai, hizo ni kulia gani?
Kwani ulikuwa unamgonga?
Kuna vitu yani inawalemeanga.
Ati Mungu tuchukue.
Lakini wanawake we ufake.
Ah, ah.
Ufake.
Mi si fake.
Si unifekie.
Mi si fake.
Fake tu tuone.
Mi sasa nitakufekia ile yenye hata
Nifekie siku moja.
nini.
Lakini wanawake muache kuishi maisha fake. Just live your life.
Kweli kabisa.
Live your life mazee. Juu hata wazazi wako walilive maisha yao. Hii dunia watu wengi wameumia kuishi maisha yenye Si yao.
Si yao.
Hii ni Nairobi.
Na hakuna haja ya kufake life. Kama mtu akukupenda atakupenda venye uko.
Atakupenda, eh.
Unajua vizuri huyu nilimchukua kama juu kuvaa viatu, huyu nilimchukua kama juu kuvaa longi nini, lakini unamweka na kwa ile kitu yenye unataka.
Yeah. So
Than nikifake, kesho unajua lazima utajua ukweli.
Kweli kweli.
Kesho utajua ukweli. Yeah.
So lakini wanaume pia wanapendanga vitu kidogo. Si hatutakangi vitu mingi sana eh.
Mingi.
Vitu mingi ati
Mwambie kenye tunataka sisi.
Mnataka nini? Hebu nichanue.
Respect tu.
Na usipende pia pesa yangu sana.
Respect. Na usipende pesa yangu juu sio yako.
Na lakini pesa yako ni yetu. Pesa yako ni yetu.
Siku hizi si kama kitambo.
Yangu.
Unaona, wacha nikwambie kitu moja. Wasichana wengine naona wanaenda wanaongeza nyuma. Siku hizi hizo wanaume waangalii.
Kwanza hata wacha kuongeza nyuma, wanavaa hadi kuna ya kuvaa.
By the way.
Wanavaa nyuma.
Kuna ya kuvaa.
Ah, inapampiwa.
Not kupump, ni nguo, ni nguo.
Unavaa unakuwa na figure.
Unavaa, inajaza huku.
Niliona,
Sasa unajua ukienda na mimi usiku nakwambia acha tu nijitolee, na ninajitolea mwenyewe. Utajua. Kuna ya kuvaa huku.
Imefika hapo.
Nguo, nguo, nguo.
Imefika.
Kuna ya kuvaa.
Sasa si unaona kama na unajua sisi tulishatoka hapo by the way.
Sasa mkuwe very careful.
Siku hizi hatuangalii nyuma. Juu ukioa mtu akiwa na nyuma, siku nyuma itaisha. Juu ajali hukua. Unaweza pata ajali nyuma yako ivunje.
Si sasa unajua tu vizuri huyu na alikuwa nayo, lakini saa hizi nayo.
Hapana. Unaona ukitafuta mwenye ako nayo, hiyo siku inapotea tena ndakuacha nitafute mwenye ako nayo ingine.
Hadi mliipea jina ingine hapa Fur.
Inaitwa aje?
Mafur.
Mafurumbanya, mafurumbanya.
Mafurumbanya.
Wanawake watatuua na mafurumbanya. Lakini sijaijua Mungu pia ni fundi sana. Watu utaka mbele lakini nyuma ndi inaangaliwa.
Eni mwanaume, msichana akimpitanga tu hivi, lazima atana, hata tan kuangalia kichwa, no, hata tan kuangalia macho inaendanga direct
Mafurumbanya.
Na by the way unajua Manoti, tukiishi pale ghetto Mukuru, kuna ndio maana naambianga watu kama unataka dem, kana dem mwenye unajua huyu amenitoseza na kila kitu,
kwa furu.
Kitu.
nampenda na kila kitu.
Yeah.
Juu kuna time nilikuwa nakaa niko na dem mwingine, lakini wajirani ndiye alikuwa ananipea moral. Alikuwa sasa
Kiaje?
Ulikuwa unaona wajirani.
appetite natoa kwa ya jirani.
Kwa jirani.
So nilitoboa ukuta hivi. Sasa wajirani ndio napeana moral. So nikitaka kufanya mapenzi naenda nachungulia akivaa.
Unachungulia huko.
Alafu nakuja. So bibi anaona sometimes pia ni vizuri kupata moral kwa mwingine. Ndio maana nasemanga hata kama uko na bibi na mnaishi pamoja, sometimes hata bwanako akiwa job, mtumie nudes. Ndio usitumie mahali, mtumie tu nudes, nudes.
Tumia bwanako nudes.
Sasa anaziona.
Msikae ati
Hapana, unaona ile
Anaziona
ai bwana.
time ako idle.
zozote.
Bwana.
Hiyo ndio sasa anaangalia, ndio inampea morale.
Alafu ushaijua mwanamke anakaa sura mbaya akiwa
Si ndio maana hiyo sasa heri
Akiwa?
uchi.
so mtumie ukiwa mbali ndio ikuje na internet atakufeel vizuri. But akikuangalia hivi it is very pathetic.
Inaisha.
Pathetic bwana. Manoti sema kitu bwana, mimi nimechoka na.
Manoti, hebu sema hapo.
Mimi hapo kwa uchi kwa hivyo wewe mwenyewe umesema yani mwanamke akiwa uchi ni sura mbaya.
Ah ah. Ah. Sura mbaya.
Kweli sijaiona walai.
Sura mbaya sana.
Sasa ndajua aje?
Kwani huoni?
Kwani huoni?
Sasa maybe utoe video nione kama
Lakini the main thing ni watu wache kuishi kama mmeanza kuvaa nyuma yenyu, si uishi tu vile Mungu alikuumba.
atoe nione kama ni ukweli.
Wengi wanatamani hizo mashape.
Hata nikikuchukua najua tu uko tu hivyo hivyo.
Uko hivi.
Hata huyu msichana mwenye alifanya BL, sijui inaitwa aje?
BBL.
BBL, huyu dem.
Na amejua
So utasema anatafuta nini?
unatafuta nini by the way.
Anatafuta flat tummy. Hizi matumbo zetu hawataki.
Nani hataki?
Lakini hizi vitu
Wanaume wanapenda hizo maflat tummy manini.
Hapana.
hakuna kitu kama hiyo.
Hapana.
Si hata mimi niko na tumbo, mbona nisipende yangu?
Si tunataka si tunataka tu ukiwa natural hivyo tu.
Be natural. Mi napendanga natural ladies. Kama hii brown yako ni natural.
Ni natural.
Kuna wengine hapa kiuno ya kidole ni black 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 na ni brown.
Black.
Unanipata? You just be natural hivyo.
Yeah.
Isikuwe na mambo mingi.
Madem tukue natural.
Tutawapenda tu.
Na tusi fake life.
Lakini mkiendelea hivyo, muache.
Na tusi fake life.
Mtapendana nyinyi wenyewe. Juu mmeanza pia kupendana.
Wakukupenda atakupenda. Lazima pia tu force issues. Lazima tu force kupendwa.
Don't force issues. Don't force juu mali inaenda, tunapiga hii kampeni ya wanaume wakuwe very careful na wanawake.
Andrew Kibe ametupigania, lakini juzi ndiye ameharibia Steve. Hapo tu ndio tunamnini.
Steve, Hapo naye.
Steve Simple Boy.
Akisema sijui nini yake ya uzazi inafaa ingekatwa.
Kwa nini?
Ati
Ama alikuwa anaumiza nayo bibi yake.
Kama ilikuwa ile ya nyororo, ile ya spring.
Anasema ati atazaa mtoto sura mbaya.
Ah, hiyo naye ni mbaya Kibe.
Hapo naye aliongea mbaya Kibe.
Kibe naye anakuanga mtu wangu lakini hapo chairman hapo ulikosea bwana.
Chairman. Hapo naye hapana.
Juu hata wewe ukiangaliwa vizuri, wewe sio mzuri vile. Ni vile pesa pia. Unajua pesa pia huosha mtu.
Pesa inatengeneza mtu.
Hata mimi sikuwa hivi.
Ulikuwa brown.
Ilikuwa brown. Unaona?
Hapo Kibe hapo naye ulichoma.
Hapo naye alichoma. Kunanga, unajua hii dunia ni Mungu ndiye anaumba watu. Kila mtu anafanana na Mungu. Sasa sijui aje juu mimi na wewe hatufanani but Mungu ndiye anajua.
Mungu ndiye anajua.
So binadamu naye usiseme hivyo. Na Simple Boy pia ako tu sawa. Na kijana wake ni handsome.
Yeye pia Na unaweza pata watu kama wanatoanga watoto warembo.
Watu kama wagani?
Au Simple Boy. Watu kama Simple Boy unapata anatoa mtoto. Hadi useme huu si mtoto wake.
Yeah.
Inalingananga na mbegu ya mtu.
Mbegu yake. Oh.
Sasa unajua mademu mwingine wanaendeanga machali waandi ati acha niende huyu nizae mtoto mrembo.
Na anajipata amezaa baba ya huyo kijana. Wanafanana na babu yake. Kuna watu wanafanana na babu yao.
By the way, genes zinaweza toka kwa babu ya babu yako.
Sana.
Naweza kasi hiyo spirit.
So hiyo ni wivu sana juu mtu kama Andrew pia hata hana bibi. At least Steve ako na bibi.
Ako na bibi, tuliona amezaa.
Ako na bibi.
Naweza kasi hiyo spirit ya mababu.
So hiyo unaweza kasi.
Ai.
Hata ukasa aje haitatoka kwa mtoto.
Ilishaingia.
Ilishaingia. Na spirit ya babu si ni spirit ya
Hiyo ndio unapatanga mademu anakuamia na mtoto mmoja mmoja. Haizi kuzalia mwingine juu anajua sasa atatoa ya nyanya.
Kwa nini?
Oh, ya nyanya yake. Haya, so.
Wanakwama na mtoto mmoja mmoja.
But hiyo ilikuwa mbaya mazee, sifai kufanyika hivyo. Sisi ni maboy child, maboy child wanafaa kupendana. So Manoti, ukimalizia unasema
Sasa venye nani ako hapa hapo ndisi tunya si usitufungie show.
Asendi tufungie show, wapatie advice ingine ya mwisho.
Pea wasichana wenzako advice na wanaume pia uambie.
Wanaume na wanawake. Hapo ndio unajua style gani zilikuwa zinatukusinda hapa
Nini?
Style
ya mapenzi.
Ya ngono.
Ya mapenzi.
Najua kifo cha mende.
Kuna kifo cha mende, kuna kanyuma, ingine imetokea siku hizi ya Airtel.
Hey.
Unajua hii ya Airtel?
Hiyo ni gani?
Ni GB ngapi? Nani ashaifanya Airtel?
Airtel ni gani?
Kuna hii ya Airtel. Airtel ni ya wewe na wewe na nyuma.
O, mwanaume kwa mwanaume.
Nyuma.
Mimi nauliza ya mimi na wanawake.
Hata hiyo ya nyuma tu bado ni Airtel.
Ya Airtel.
Nyuma yote ni Airtel.
Manoti, uko na kalamu?
Wacha niandike kwa nini?
Hakuna Safaricom.
Wacha niandike hapa kwa nini?
Airtel.
Endelea. Airtel.
Kifo cha mende Airtel, kuna cha yawa mimi nazijua.
Kifo cha mende Airtel.
Mkitaka vizuri nitawaonyesha practically.
Hey, nionyeshe tu jina.
Nitawaonyesha practically.
Tuambie tu jina alafu sasa wakati tutaenda kwa nyumba.
Ndio nasema hiyo hizo zingine wacha tukienda niende niwaonyeshe practically. Juice.
Nimeziandika hapa.
Bwana, lakini Manoti, wanawake wasiwahi kupea pressure hata ukiwa na mwingine kwa room bwana. Unaweza kufa. Mfanya tu mambo yako yenye unaweza.
Na wanaume
Mtu tena kukujia na Airtel na vile network kukwama. Si umekufa kwa kitanda.
Heri ufanye ile umezoea.
Ati Airtel na network imekataa.
Bwana, network yao inakuwa chini.
Bwana, utafendi bwana. Unajua wanawake wateseki.
Heri hata hakuna ya wifi.
Ya wifi hiyo sinaenda direct. Ya wifi hiyo.
Nani wamalizie useme Watch True Story Show.
Malizie.
Tunaambia watu kweli.
As ladies tukue waangalifu na tukue real. Mwenye atakupenda atakulocate hata ukiwa unakaa aje. But for men pia nyinyi msituchukulie kama advantage. Ukiwa mtu wa mjengo kama Odiero Ja Mjengo, kuja tu na uniform yako.
Yeah, true.
Kama ni kuku accept nitaku accept.
A lady, usiende uitishe mtu nguo, uitishe ndio sasa you look sexy. No, ile yako kidogo wewe toka nayo. Mwenye atakupenda atakupenda.
Na hapo hiyo ni point ya ukweli. Unapatanga best yako alikunyang'anya bwanako juu ulimuomba na nini nguo, akakuja nayo, hiyo nguo ilikuwa na spirit ya.
Nguo,